Tutakuwa tunazungumzia hili swala la Kiswahili na jinsi ya kukiimarisha Kiswahili kama lugha, kama rasilimali, kama utambulisho katika taifa hili la Kenya. Na studio wapo wageni tunao, na bila shaka tutaanza kuwatambulisha moja kwa moja. Tunaye Mwalimu James ambaye ni mwalimu wa Kiswahili. Karibu sana katika studio za NTV. Tunaye mwanafunzi ambaye ni Rosemary, mmoja kati ya waliokuwa watahiniwa wa mtihani wa KCPE mwaka 2019. Karibu katika studio. Na ni alikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya, kama sijakosea, Elite Heritage. Na vile Memory tunaye hapa aliyevalia miwani, pia alikuwa mwanafunzi katika shule ya Good Shepherd Academy. Na vile vile tunaye mwanafunzi Andrew kutoka aliyekuwa mwanafunzi mtahiniwa katika shule ya Moi Educational Center. Karibuni studio. Na tunaye mwandishi, mhadhiri, mdau, yani kofia ni nyingi tu alizovalia, lakini si mgeni katika studio zetu, ni Profesa Clara ambaye atakuwa mmoja kati ya wale ambao watakuwa wanachanganua na kujadili swala hili la Kiswahili, kuona ni vipi hatua zinaweza kupigwa kuelekea mbele na kukiimarisha Kiswahili kama lugha ambayo tunafaa kujivunia. Kwa hiyo Profesa, karibu sana. Tukianza na wanafunzi wetu, mtihani ulikuwa vipi hususan wa Kiswahili? Tuanze na Rosemary.
Mtihani sitasema ulikuwa rahisi, lakini sitasema ulikuwa mgumu, lakini natumai kila mmoja alifanya kwa bidii yake na akaweza kuzoa alama bora.
Memory.
Okay, kwangu mtihani ulikuwa haukuwa rahisi na haukuwa mgumu pia.
Kwa hiyo ni kati na kati, sio?
Naam.
Andrew?
Mtihani ulikuwa si rahisi na si ngumu pia.
Singo. Mbona mnanipa majibu sawa? Nataka kuwa kama wale pacha ambao walipata alama sawa katika KCPE. Lakini kabla ya kuendelea mbele, kama watahiniwa, mlipopewa karatasi ya Kiswahili, ni makosa gani ya kwanza ambayo labda mliyaona katika karatasi ile ya mtihani wa Kiswahili? Kwa sababu ilisambaa na kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje mtihani una makosa. Kuna makosa yote ambayo labda mlifanikiwa kuyaona ama nyinyi mlizingatia tu maswali ya mitihani ambayo tunataka tuyajibu?
Tulizingatia maswali. Naam.
Kwa hiyo tuende kwa Mwalimu James.
Eh bwana.
Karatasi ya Kiswahili lugha ilikuwa na dosari chungu mzima.
Naam, asante sana. Kabla tujazungumzia suala la maswali na makosa na dosari, nafikiri ni vizuri kuwasabahi waliko watazamaji, kutaka kuwasabahi popote walipo wanapotazama, na niseme kwamba karatasi ya Kiswahili kwa hakika, nafikiri miaka miwili sasa iliyopita imeonekana kuwa na baadhi ya makosa tu ya kihijai ama maendelezo, ambapo unapata kwamba pengine kama mwaka jana ulipata kwamba methali moja pale, nafikiri nambari ya 16 ilitolewa visivyo ambavyo huwezi kuelewa.
Naam.
Hata hivyo, hatuwezi kujikita sana katika makosa na dosari za karatasi za Kiswahili kwa sababu pengine ni namna ya kuonyesha kwamba huenda karatasi hiyo basi haikupitiwa na watu wengi sana kabla ya kuletwa wanafunzi. Nakumbuka kule kupitiwa sana ndiko kunafanya wakati mwingine kunakuwa na kule kwamba kuna baadhi ya watu wamepata majibu ama maswali kabla. Kwa hiyo tuseme kwamba hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Hata hivyo, nafikiri ni jambo zuri kwamba wanaotunga mitihani wakawa makini zaidi na kukawa na ule mchakato mzima ukaangaziwa ili kwamba kusiwe na makosa, manake makosa yale nayo yanaweza kumfanya mwanafunzi pengine kwa akavunja moyo, akaona pengine huenda ameletwa karatasi sio, ama pengine huenda hata waliotunga walikuwa hawajui, basi wakaanza kuwa na mtazamo kwamba kama wanaotunga hawajui, basi mimi nitajuaje?
Hapo ndipo nilipokuwa napataka, manake karatasi ya Kiswahili ukurasa wa juu tu tarehe zinaandikwa kwa mfumo wa Kiingereza na mambo mengine chungu nzima.
Kweli.
Kwa hiyo huu ni mtihani wa kitaifa wa Kiswahili kutathmini wanafunzi kuhusiana na ubora wa Kiswahili, na panapatikana makosa.
Naam.
Ni picha gani tunaitoa kwa wanafunzi?
Ni picha ambayo si nzuri kwa hakika, kwa sababu ule usahihi ni muhimu sana. Usahihi na usahili ni muhimu katika mtihani wowote ule, na ndio nasema kwamba watunzi wa mtihani hatutaki kuwalaumu sana, lakini tuambie kwamba kuna naam,
Kwa nini wasilaumiwe? Ni mtihani wa kitaifa na wao ndio macho ya kuona kwamba kila kitu hususan lugha ya Kiswahili inafanywa kwa ubora wake.
naam.
Wanafanya makosa, kwa nini wasilaumiwe?
Ndio maana, kwa sababu ukitizama, samahani kwa kukata kauli, manake sasa hivi tunakuta watoto labda ama wanafunzi wanapata alama za kuridhisha katika mtihani wa kitaifa, lakini baadaye unakuta mtu kujieleza hawezi.
Nasema hivi kwa sababu
Kwa hiyo haya huoni kwamba yanaendana na makosa ambayo yanafanywa na walimu ama watunzi wa mitihani?
wajua mtihani kabla umfikie mwanafunzi huo umepitia mchakato mzima. Itakuwa si vizuri kumlaumu mwalimu hasa moja kwa moja, madamu huenda pengine wakati wa kupiga chapa ndio karatasi ile ikakosewa, huenda pengine. Kwa hiyo ni mchakato mzima kama nilivyosema. Hata hivyo nasema hivi kwamba kuna haja kwamba tume ya mitihani nchini ikamakinika zaidi kuhakikisha kwamba makosa kama yale hayapo. Hata hivyo, ikizingatiwa kwamba tuko hapa kukipigia debe Kiswahili, itakuwa vibaya sana kuanza kuona pengine uchafu katika ukosi wa shati lako, ili hali shati zima si chafu.
Lakini ukishasema uchafu tayari umeitia dosari shati nzima, au sio?
Chetu ni chetu, tukioshe na tukikata. Kwa hivyo
Tutakuja huko kuzungumzia. Najua yani na shabaha yangu ninayolenga kwa sababu gani nimeanza kwa matawi ya juu, lakini tutakuja kuyazungumzia baadaye. Profesa, nataka kauli yako kuhusiana na hili swala la mitihani na dosari au makosa kupatikana katika karatasi za mtihani wa lugha ya Kiswahili.
Shukran Harith. Sijui niseme nini hapo, manake kwa kweli simo katika huo mfumo wa kutunga mitihani, kusimamia mitihani wala kusahihisha mitihani katika kiwango hicho. Lakini iwapo makosa yalivumbuliwa wakati wa kufanya mtihani ule, basi makosa yatajwe ili kwamba yasirudiwe tena. Manake iwapo kama alivyosema mwanafunzi wetu hakuona, manake alikuwa na ile ari ya kumaliza mtihani wake, pengine huenda hakuona. Lakini kwa walimu, kwa wasimamizi, bila shaka jambo la kwanza ni kwamba waliona hayo makosa. Na si makosa ambayo yanaweza kututia dukuduku la moyo na kutufanya tuhangaike hapa na pale, bali ni makosa ambayo yanaweza kurekebishwa wakati wowote. Ninaposema hivyo na maana kwamba katika mitihani ijayo na mustakabali wa swali zima la utungaji wa mitihani lizingatiwe na wale wanaotunga mitihani, ili wanafunzi wetu wasiwe na dukuduku wakati wa kufanya mtihani, ama walimu wasiwe na hatihati, nani kautunga mtihani huu, hakuona makosa haya na kadhalika. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba wazingatie, wawe waangalifu zaidi katika kutunga ile mitihani.
Naam, na inawezekana kwamba Mwalimu James, labda wanaopewa jukumu la kutunga mitihani na kuchapisha hawastahiki kupewa jukumu hilo, lakini labda kwa sababu ya urafiki ya mambo mengine kama ya kibiashara, watu wanapewa majukumu ambayo si yao.
suala hilo lina uwezekano mkubwa sana, manake nafikiri tumelipata katika mchakato, hata katika usahihishaji unapata kwamba pengine kwa sababu ya historia mbovu za taifa hili, mambo ya kifisadi, mambo ya pengine kutaka kuwapa baadhi ya watu ambao pengine kwa sababu unawajua na mambo kama hayo, kuna uwezekano. Manake utapata pia samahani, utapata vile vile kwamba pengine kwa sababu ya ile historia kwamba nilimjua fulani miaka ya 90 na hivyo kwamba nafasi imetokea hapa kwa sababu sasa ni nafasi ya kazi, wacha nimpe. Na pia ukiangalia pengine umaskini uliokithiri katika taifa letu, kuna uwezekano huo. Na ndio maana tunasema kwamba pakiwa na uwezekano, madamu nafikiri kuna uwezekano wahusishwe wataalamu na mchakato mzima nao uwe ni mchakato ambao mtu anaweza ama watu wengi katika taifa hili wanaweza kuamini, kwa sababu itakuwa ni vibaya sana tukiendelea hivyo. Manake mwaka jana yalikuwepo makosa ya kihijai katika karatasi ama uchapishaji, mwaka huu kuna makosa, na nafikiri hata mwaka mwingine kulikuwepo na makosa bado.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo kidogo huenda tukapoteza imani ya Wakenya, ya wanafunzi, ya walimu wanaofanya juhudi na jitihada katika kuhakikisha kwamba wamekipigia debe Kiswahili, wamekiosha, wamekitakata na mambo kama hayo, kwa sababu pengine ya watu wawili watatu katika mchakato huu ambao wanataka kumpa fulani ama mwa fulani kwa sababu ya kumjua au jambo kama hilo. Kwa hiyo ni vizuri wanaoshughulishwa katika mchakato mzima wa mitihani wakawa ni wale ambao wana uadilifu na wana ujuzi na umilisi.
Fursa ya kuchangia ima kupitia mitandao ya kijamii au vile vile kwa kupiga simu, ambapo nambari zetu za simu utaziona baadaye kidogo. Utoe mchango, mapendekezo au maoni yako kuhusiana na hili swala ambalo tunalizungumzia siku ya leo, kuimarisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaelekea tena kwa wageni wetu ambao ni watahiniwa ambao walifanya mtihani wa KCPE.
Rosemary, hebu tuelezee kidogo tu matayarisho yako katika huu mtihani na hususan mtihani wa Kiswahili. Ulianza kujiandaa vipi katika huu mtihani wa Kiswahili? Kwa sababu wanafunzi wengi wanasema Kiswahili wana kigumu sana bana. Wewe ilikuwaje kuwaje? Kwanza ulipata alama ngapi katika Kiswahili?
Pata alama 97 Kiswahili.
97. Na Memory, nasikia uliudharau mtihani, ulipata alama karibu zote. Alipata alama 99. Andrew 97.
97.
Kwa hiyo hongereni kwanza nyote kwa mitihani hiyo, lakini mkizungumza mzungumze kama wanafunzi ambao walipata alama za juu katika mtihani wao wa kitaifa. Kwa hiyo Rosemary, tukianza na wewe, matayarisho yako yalikuwa vipi hususan katika hili somo la Kiswahili?
Kwa wakati kama huu, unapata watu wengi wanasema Kiswahili ni ngumu. Mbona katika jamii hii ambayo tunaishi, unapata watu wengi hawadhamini Kiswahili sana. Unaonekana kama msomi ukijua Kiingereza nyingi. Sasa watu wengi wanahofia kuzungumza Kiswahili mbele ya watu. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo taabu, lakini walimu wangu walipoanza kunieleza Kiswahili ni rahisi. Anza kuzungumza Kiswahili hata nyumbani, changia wazazi kuongea Kiswahili, soma vitabu vya hadithi, Kiswahili yako itaimarika. Nami nikaanza kusoma vitabu vya hadithi, matangazo ya Kiswahili nayasikiza, nachangia wazazi wangu pale nyumbani, Ongeeni Kiswahili, tuweze kuzungumza kwa Kiswahili nami pia niboreke.
Memory yako ni tofauti ama?
Vile vile nilijizoesha kuongea Kiswahili sanifu na kusoma vitabu vya hadithi. Naam.
Ndio ukafikia ulipofikia. Andrew, shule yako iko Nairobi. Nairobi ni moja kati ya miji ambayo ina changamoto kubwa sana za Sheng. Uliweza kumudu vipi kuiweka Sheng kando na kufanikiwa kupata alama ulizopata katika Kiswahili?
Nilijaribu kuzungumza Kiswahili na kuwasihi marafiki zangu pia wazungumze Kiswahili. Pia nikabadilisha mtazamo wangu katika lugha ya Kiswahili haswa katika insha na vifungu. Kisha nikaanza kuandika insha labda mara mbili kwa wiki na kuwapa walimu, na hivyo basi nikazidi kufuzu zaidi.
Asante. Memory, hebu tuelezee kuhusiana na Kiswahili. Unajua pia shule yako iko Nyeri, sio?
Naam.
Nyeri pia ni moja kati ya miji ambayo imeendelea na Sheng ni moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto hususan kwa wanafunzi na watoto kwa sasa. Wewe ulikuwa unapambana vipi na Sheng? Na unajua kwamba kuna ilikuwa haikuathiri kwa wakati mmoja, kwa mfano katika uandishi wa insha?
Iliniathiri pakubwa, hususan katika uandishi wa insha. Lakini walimu wangu walinihamasisha nijizoeshe kuongea Kiswahili sanifu.
Kwa hiyo ni kipi Rosemary ambacho ungeweza kukisema katika shule tofauti kuhakikisha kwamba wanafunzi wanashajiishwa na vile vile wanapata msukumo wa kukipenda Kiswahili? Wewe mapendekezo yako ingekuwa ni yapi kwa mfano katika shule zote za msingi na vile vile za upili humu nchini?
Ningependekeza katika shule waweze kutenga siku maalum za kuongea Kiswahili, waweze pia kuhusisha wanafunzi katika mijadala, itaweza kukuza Kiswahili yao lugha, na pia waweze kuwasaidia kuandika, waweze kuandika zaidi.
Haya, asanteni sana, tutarudi kwenu baadaye kidogo, ila tunataka kuzungumzia masuala ambayo yanawahusu walimu pia na Mwalimu James, tunarudi pale pale.
Bwana. Naam.
Wanafunzi wanafaa kwanza kutayarishwa vipi kabla tuje katika yale makosa na changamoto ambazo zinakumba lugha ya Kiswahili? Wanafunzi wanafaa kutayarishwa vipi na ni yapi yanafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba wanakipenda Kiswahili tofauti na masomo mengine, kwa sababu utakuta pia wazazi wanachangia kwamba nataka mtoto wangu nataka awe daktari, kwa hiyo anaambia hakikisha somo fulani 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 umepata alama za kuridhisha, lakini Kiswahili wakati mwingi Kinakuwa kama mtoto wa kambo, hakitajwi. Kwa hiyo nyinyi kama walimu na shule, labda unaona ni mambo yapi yanafaa kufanywa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaletwa karibu katika Kiswahili na mapenzi yao katika lugha hii yanaongezwa?
Naam, jambo la kwanza ambalo tunafaa kulizingatia kama jamii, nasema kama jamii kwa sababu kupasi na kukijua Kiswahili ni mambo mawili tofauti sana. Mwanzo, si suala la walimu hasa, si suala la wanafunzi peke yao. Ni suala ambalo tunafaa kulichukulia kama jamii nzima kwa ujumla. Manake unajua lugha ya Kiswahili ni lugha yetu sisi Afrika, hatuna nyingine. Na Waswahili wanasema kwamba titi la mama litamu hata kama la mbwa ni lako tu. Kwa hiyo mwanzo tunachofaa kufanya ni kubadilisha mtazamo kama jamii. Zile kale kwamba eti mwanafunzi anapoenda shuleni akija nyumbani akizungumza Kiswahili japo fasaha sana, huyo hajasoma. Lakini ikiwa amekuja akizungumza Kiingereza hata kama ni kivoloya kivoloya, amesoma. Nafikiri tuachane na hizo, kwamba tuchukulie lugha kama namna ya mawasiliano mwanzo, na tubadilishe mtazamo kama jamii kwamba hii ni lugha ambayo unaweza kusoma na ukawa mtaalamu. Na vile vile tuelewe kwamba tunazidi kama jamii kubadilika, maanake unapata hii leo tukizungumza Kiswahili kimepitia hatua nyingi sana za kimaendeleo. Mpaka sasa wengi hawajui kwamba ni lugha ya taifa na vivyo hivyo ni lugha ya rasmi kulingana na katiba. Kwa hiyo kuna haja mwanzo tukiwa jamii tukaanza kubadilisha mawazo. Pili, walimu wasije wakafundisha wanafunzi Kiswahili wanachokijua wao walimu. Manake unajua tunasema kwamba lugha ni bahari, kila mtu huwa na kina chake. Kwa hiyo kuna vile kwamba kina chako kikiwa ni cha maji mafu, utazama katika kiwango hicho. Ikiwa kina chako ni kirefu kwenye kilindi, basi utazama katika viwango hivyo. Kwa hiyo bahari hii ya lugha, ama lugha tuseme ni bahari, kila mtu huzama kina chake. Walimu wanapokwenda kufundisha, wafundishe kwa namna sahili inaweza kueleweka. Tusije tukapeleka utaalamu wetu katika masomo ama katika darasa hivi kwamba kuna na pengo kubwa sana kati ya mwanafunzi ambaye anajifundisha lugha na wewe na mimi ambao tulijifundisha lugha pengine miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo lazima kuwe na ule usahili vile vile katika mafundisho. Pia walimu wasije wakafundisha wakitumia vitabu, badala yake watumie mtaala na silabasi. Pana haja sana, kwa sababu wajua vitabu vimeandikwa na watu kulingana na maoni yao, mazingira na mambo kama hayo, lakini ule mtaala ambao ni sahili, ile silabasi ambao ni sahili inafaa kutumiwa katika kufanya hivyo ama kufundisha. Vivyo hivyo nisema kwamba alivyosema mwanafunzi mmoja hapa kwamba kuna haja shule zenyewe zikachukulia kwamba Kiswahili ni lugha ama ni chombo cha mawasiliano kama walivyozungumza, na kukawa na siku za kuwasiliana kwa kutumia lugha hiyo ya Kiswahili. Katika historia yangu walimu, wakati nimeona kwamba shule ambazo zina nafasi ya kuzungumza Kiswahili siku fulani, kadhalika huondokea kufanya vizuri katika matokeo, kwa sababu lugha lazima kwanza uijue, uimilisi, kisha uitumie. Huwezi kuwa tu ni lugha umefundishwa darasani alafu ukaipata. Kwa hivyo nafikiri kuna haja ya kila mmoja, kila mshikadau kuvuta pake na tukua pamoja kuhakikisha kwamba lugha imepiga hatua katika taifa la Kenya.
Na umezungumzia siku ya kuzungumza Kiswahili, kwa nini iwe siku zisiwe siku?
Nimesema siku za kuzungumza Kiswahili, si kusema siku.
Kwa sababu baadhi ya shule kuna
Manake shule nyingi nafikiri wameweka siku ya Ijumaa tu ya kuzungumza Kiswahili. Siku ya Ijumaa ni ile ambapo wanafunzi tayari wamechoka.
na hicho labda kinachangia katika saikolojia ya wanafunzi kwamba Kiswahili hakina thamani yoyote, kwamba kinapewa siku moja tu katika wiki, inachangia.
Na lakini je, unajua kwamba sijui kama ushawahi kufanya utafiti huu. Ushawahi kujua kwamba wanaozungumza Kiswahili vizuri sana hata Kiingereza wanakimudu vyema?
Bila shaka.
Kwa hiyo itakuwa ni vibaya kuanza kufundisha lugha yetu kwamba hii ni lugha ya Kiswahili, hii ni lugha ya Kiingereza. Kwa hakika, na hasa katika miaka ya watoto wakiwa wadogo, wanafaa kuachiliwa kuzungumza na kujiwasilisha katika lugha yoyote ile ambayo wanaweza kuimudu. Jambo jingine ambalo limezungumziwa hapa ni ile dhana ya Sheng kwamba eti Sheng ndicho kizingiti kikubwa katika kufuja na kuharibu Kiswahili. Dhana ambazo si za kweli, huenda zina mashiko lakini hafifu. Kwa sababu nikisema kaa rada, hapo nimetumia lugha mbili. Kaa kitenzi cha Kiswahili, Rada, neno la Kiingereza. Nikikwambia na kam, nimeanzisha kwa na kiambishi cha Kiswahili, lakini kam ni neno la Kiingereza. Kwa hiyo ikawaje kwamba eti Sheng inachukuliwa tu inalimbikiziwa lawama zote za kutokijua Kiswahili na hazipo lawama hizo za kutojua Kiingereza? Navyosema ni kwamba lugha hizi mbili zote ni lugha, zina dhamana sawa, na hivyo basi zichukuliwe namna hiyo.
Kwa hiyo wewe kama mwalimu huamini kwamba ama hujawahi kuona athari zozote za Sheng kwa wanafunzi ambao labda unasahihisha insha zao?
Zipo, lakini ni hafifu kama nilivyosema.
Kwa sababu lugha ambayo inanasibishwa na Kiswahili kwa ukaribu ni Sheng na sio Kiingereza. Kwa sababu kwanza ukitoka katika Kiswahili kilichopo karibu utakipata kwamba ni Sheng, alafu ndio uje katika Kiingereza. Ndio maana labda ule ukaribu unajitokeza hapo.
Ni mtazamo tu, manake tumeona wanafunzi wa mijini hapa Nairobi wakipata alama 99, 97.
Lakini kama ulivyotangulia kusema kwamba
Vivyo hivyo ukapata wanafunzi wa Kapedo, wanafunzi wa mahali kama Gatunga, Tharaka huko wanapata alama 90 na. Kwa hiyo hatuwezi kushikilia kitu kasema kwa sababu ama ili mradi kuna Sheng ama pidgin hii, basi sasa hatuwezi kufundisha Kiswahili.
lakini huoni Nairobi watu ni wengi, hata kulingana na idadi ya watu iliyotolewa hivi majuzi, watu ni wengi.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kulinganisha mmoja wa hapa na mmoja wa Kapedo. Lakini yote tutakuja kuyazungumzia baadaye. Prof, wewe umekuwa mhadhiri katika chuo kikuu hususan ukiangazia masuala ya Kiswahili. Mafunzo bora katika Kiswahili yanafaa kutolewa vipi?
Nafikiri niseme kwanza kabisa, na naangalia katika mitazamo ya kinadharia, mtu hawezi kujifunza lugha bila kuizungumza. Mtu hawezi kujifunza lugha bila kuisoma. Kuna kusoma, kuna kuzungumza, kuna kuandika, kuna kusikiliza. Endapo mtu anayejaribu kujifunza lugha hazingatii vipengele hivyo vinne, basi lugha yake haitakuwa imekita vizuri akilini mwake. Pili, kuzungumza lugha ama kufahamu lugha ni uzoefu wa mtu. Lazima uwe na uzoefu wa kuizungumza ile lugha mara kwa mara ili uweze kuielewa vizuri. Bila hivyo hutaweza kuielewa. Ni mfano wa mtu ambaye anajaribu kujifunza kuendesha baiskeli. Utajaribu, utaanguka, utapotoka, lakini mwisho utajua. Sawa sawa na lugha, ni mazoezi. Kwa hivyo hawa wanafunzi wamesema hapa kwamba wanasoma vitabu vya Kiswahili, wanaandika insha. Kwa mfano huyu amesema anaandika insha 2 kwa wiki. Hayo ni mazoezi anayojipa ili aweze kukimudu Kiswahili na kuweza kukizungumza na kukiandika, kukisikiliza na kukiongea. Nafikiri hayo ni mambo muhimu sana. Na katika kufunza lugha, katika mfumo wa ufunzaji wa lugha ama katika elimu ya lugha, lazima tuangalie pale mtoto ambapo anaanza kujifunza hiyo lugha kama lugha yake ya pili. Maanake tunajua humu nchini tuna makabila yetu ambayo tukienda nyumbani tunazungumza lugha zetu za kwanza. Mara nyingi hatuzungumzi Kiswahili isipokuwa baadhi ya jamii katika upwa wa pwani ambapo mara nyingi tunaona urahisi wa kuongea Kiswahili kuliko hata zile lugha zetu za kwanza. Lakini mwanafunzi anapoingia darasani, labda ni chekechea, labda ni darasa la kwanza, anaona hapo anapelekwa katika mfumo wa lugha ambayo hajaizoea. Mwalimu lazima ajitahidi kwa namna zozote zile, akitumia silabasi hiyo ambayo mwalimu amesema pale, na pia akitumia vitabu ambavyo vimeidhinishwa na ile taasisi ya utayarishaji wa mitaala ama mitaala. Lazima azingatie hilo na hawezi kwenda nje ya hayo kama alivyosema. Na endapo mwalimu anaweza kuwapa wanafunzi wake vitabu vya kusoma vya ziada, si vile vya kiada ambavyo vimeshaorodheshwa, vya ziada. Lazima vitabu hivyo vya ziada mwalimu avikague vizuri sana, awe ni mwalimu wa shule za msingi ama mwalimu wa shule za upili. Lazima avikague sana, kwa sababu vitabu siku hizi watu wanaandika vitabu kila uchao. Ukienda katika maduka ya vitabu yamesheheni vitabu vya kila aina, iwe ni vya lugha, iwe ni vya fasihi, mazoezi. Lakini mwalimu anapotaka wanafunzi wake wajimudu ile lugha, basi ana wajibu. Kama mwanafunzi anataka kusoma kitabu cha ziada, mwalimu ana wajibu wa kumwelekeza.
Maanake kuna vingine ambavyo vinachapishwa hivi sasa ambavyo kwa kweli ukiviangalia unashangaa, huyu jamaa aliandika kitabu hiki, alianza kuandika asubuhi, jioni akakimaliza, kesho akakipeleka katika matbaa kikachapishwa kikaletwa darasani. Unaona? Kwa hivyo tuwe waangalifu sana, hasa katika siku hizi ambapo vitabu vingi viko madukani, vingi tu vinatolewa kila uchao.
Ndio, ndio, ndio. Kwa sababu nafikiri kumekuwa na uhuru wa watu kujichapishia vitabu, na nafikiri mwalimu, sijui kama utakubaliana na sisi, ni kwamba hii lugha imefanywa kuwa biashara siku hizi.
Naam.
Sasa hivi vitabu ambavyo vimezungumzia, nyinyi kama walimu huwa kwanza unavipitia kabla ya kuvipendekeza kwa wazazi wanunue? Kwa sababu ipo siku ambapo baadhi ya walimu walipendekeza vitabu kwa wanafunzi ambao wanaondokea kwamba watoto wangu wanasomea katika shule hiyo. Kisha baada ya kupendekeza vitabu vile tukavinunua, nikakipitia pitia, kilikuwa na makosa chungu nzima. Kuelekea shule nikamuuliza mwalimu, vipi huwa mnavipitia hivi vitabu kabla mvipendekeze kwa wanafunzi? Akasema sisi tunaletewa tu orodha ya vitabu kuwapa wazazi tunale. Kwa hiyo hili linachangia katika kuhakikisha kwamba hii lugha labda inauliwa kimakusudi kutokana na ufisadi, kwa sababu ni ufisadi, ni ufisadi.
Kweli.
Linachangia katika kwa sababu kwa mfano shule kuna vile vitabu ambavyo tayari vinajulikana kwamba hivi ndio vitabu mahsusi vinavyohitajika katika kusomesha wanafunzi. Kwa hiyo katika shule mnahakikishaje kwamba hivi vitabu vya ziada ambavyo Prof amevizungumzia ni kwamba ni vitabu vinapitiwa kwa umakini kuhakikisha kwamba kilichomo hakitoathiri lugha ya mwanafunzi ambayo tayari anaijua na kuifanya kuwa mbovu zaidi, ila kitaimarisha lugha ya mwanafunzi huyo?
Mwanzo niseme kwamba mimi nitatoa shukurani kwa walimu wanaojaribu jitihada kuandika, mbali na makosa hayo. Pili niseme kwamba kumekuwa na vita baridi ambavyo ni kama taasisi ya, tuseme taasisi nyingi ama asasi nyingi za kielimu hapa nchini zinapigana na mwalimu kwa sababu ambazo sizielewi mimi. Hivyo mara nyingi unapata kwamba baadhi ya vitabu kama unavyosema vimeletwa shuleni tu kutoka pengine katika ngazi za juu. Pengine ni wizara imesema hiki kitabu tumekiteua. Na juzi tumeona vitabu vingi vimeteuliwa na Wizara ya Elimu. Na ukiviangalia vina makosa chungu nzima. Nafikiri uliona kimoja kilikuwa cha mwanasiasa ambaye alikuwa anawapa watu pesa. Na hivyo basi akachukulia kwamba hii ni picha nzuri sana tunaweza kuwapa wanafunzi wa darasa nafikiri la pili wakasoma. Jambo ambalo kwa hakika linatupotosha kama taifa kimaadili. Kwa hiyo niseme kwamba walio katika ngazi za juu za elimu katika taifa letu kwa namna kubwa hawahusishi walimu kwa namna kubwa. Na ndio maana nasema kwamba walimu wamepigwa vita kutoka pande sijui zote. Majuzi tumewaona katika usimamizi wa mitihani, wengi wanafutwa kazi tu kama tunavyozungumza, wewe yako imekwisha. Ni sawa, sikatai, kunaweza kuwa na utetevu wa kazi ama walimu wamefanya kazi visivyo, lakini hii ni taaluma. Vivyo hivyo katika uteuzi wa vitabu kuna haja ya kuwahusisha walimu, manake wao ndio ambao wako katika nafasi ya kwanza katika kuwasilisha yale yaliyomo vitabuni. Nafikiri ukienda katika shule za upili unapata kuna wakati mmoja kitabu kimoja, nafikiri ni World Rider, kilikuwa na changamoto kubwa sana. Walimu wanasema kitabu hiki hakifai kufundishwa katika mazingira ya hapa kwetu Afrika. Lakini wizara inasema tushasema mkubali. Na si kwamba kuna ukosefu wa vitabu vingi. Vivyo hivyo unapata kwamba mitihani kama hii tunapozungumzia, walimu watazungumza, lakini mwishowe zitachukuliwa kwamba ni kelele za mwenye nyumba ama za mlango, azimnyimi mwenye nyumba usingizi. Kwa hiyo kuna
Unaambiwa haya mahindi yana sumu ya aflatoxin, lakini unasema wacha yasambaza.
naam. Majuzi tumeona mtaala mpya huu wa umilisi CBC. Walimu wakisema hatukatai, tunaweza kusubiri kidogo, tukazungumza, tukaelezana, kisha baadaye tukawa na mtaala. Nafikiri wengi wakapiwa kalamu kwa sababu kusema hivyo. Kwa hivyo nasema kwamba kuna haja walimu kuhusishwa kwa sababu ndio wataalamu katika nyanja hiyo ya elimu. Na hata ukiangalia nafikiri hata katika uteuzi wetu mara nyingi Profesa Clara Mwanya ataungana nami kwamba wanaoteuliwa katika nafasi hizi za juu katika elimu wengi hawajaingia madarasani pengine kwa kiwango fulani.
Kwa hiyo kwa kifupi hawastahiki madaraka wanayopewa.
Sasa unapata kwamba hakika ukisema unasema ni hivyo kwamba unapata kwamba ni mtu tu amechukuliwa mahali. Na kuna jambo moja ambalo ningetaka sote kwa kama taifa tukalitathmini linalotendeka katika elimu, kwa mfano katika usimamizi wa mitihani ya kitaifa. Ni kweli Kwa miaka miwili mitatu sasa inasemekana kwamba hakuna udanganyifu katika mitihani. Lakini tujiulize, je, haya tunayoyafanya yanaweza kufanywa na profesa akiwa waziri wa elimu kwa mfano? Yanaweza kufanywa na wewe ukiwa waziri wa elimu? Na vimaanisha ni kwamba tusije tukaleta nguvu nyingi na ubepari mwingi katika elimu mpaka kwamba babe fulani jitu tu ama majitu kama 10 yako darasani yanasimamia mtihani, kusije kuwa na udanganyifu. Kwa nini? Haja gani?
Na fedha za nchi hazisimamiwi katika kiwango hicho.
Sasa ina maana kwamba walimu hawa ambao wamehitimu katika vyuo vikuu wanavyofundisha akina Profesa Clara Momanyi, vyuo vya ualimu na mambo kama, hatuamini walimu hawa. Ama kwa nini magari ya Land Cruiser kama matano yaingie katika shule moja siku ya kufanya mtihani wa hesabu ama hesabati? Kuna haja gani? Kwa hiyo kuna haja tukaangalia mchakato mzima.
Kwa hiyo kinachopewa kipaumbele sicho kinachostahili wala kustahiki kupewa kipaumbele, lakini yote yatakuja kuyazungumza baadaye.
Sidhani.
Nafikiri hilo swala ambalo ameligusia mwalimu ni la muhimu sana, endapo wakati wa kuchagua hivi vitabu vya kiada.
Naam.
Nikidhani kwamba, sijui, lakini nikidhani kwamba baadhi ya vitabu hivi vimeandikwa na walimu wenyewe.
Naam, kuna uwezekano huo.
Kwamba kuna wale ambao kwa kweli wanateuliwa.
Mimi nikizungumza ni mwandishi wa vitabu katika mtaala mpya huu. Lakini unajua kuandika ni jambo moja, kuteuliwa ni jingine. Vitabu ni vingi vinavyoandikwa, lakini wanaoteua ni wachache sana. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kudhibiti asasi za hata za uchapishaji ama zile matibaa, kwa sababu tukiachilia liwe soko huru litakuwa ni soko la kibiashara na chochote kinaweza kuuzwa. Hata ukipita kwenye mitaa hii utapata kwenye vishoroba vyetu hivi unapata vitabu vingine vingi tu, unapata ni methali za Kiswahili na Kiingereza, lakini ukikipitia hata ukurasa wa kwanza makosa ni mengi. Kwa hiyo
Nafikiri niseme hivi kwamba hivyo vitabu japokuwa kwa kweli ni walimu wanaoandika, wengi wanaitwa wanaandika, KICD wanaitwa wanaandika, na wanapoitwa kuandika makosa kama hayo yanajitokeza. Hayatoki, huwezi kuchukua mtu katika barabara ama ujia ukamwambia hebu njoo andika kitabu hiki kwa darasa la tatu, hawezi. Ni walimu ambao wana ujuzi wa kuandika hivyo vitabu na ni walimu ambao wanateuliwa. Huko kuteua sasa ndio sikujui vizuri hapo kwafanyika nini KICD, lakini kuna walimu wanaoteuliwa wakaambiwa na wachapishaji andikeni vitabu vinatakikana, wakaandika wakavipeleka KICD huko, vingi tu vinaenda huko, alafu KICD inateua. Hapo ndipo kuna shida hapo, kama unavyosema. Kule kuteua, wanateua vitabu vya aina gani? Je, wameshaangalia ama washaita jopo la watu ambao wanakuja kuangalia kitabu hiki kinafaa kusomwa na mwanafunzi wa darasa la 4 ama la 5, kuna makosa gani katika kitabu hiki?
Na kwa misingi ipi? Ndio.
Wakaangalia ule uhariri wake, jinsi kilivyoandikwa, wakakiidhinisha. Pengine hapo ndio kuna kasoro. Na kule kuteua pia vile vitabu, ni cha nani kimeteuliwa?
Sasa mimi nitaka niwaulize nyinyi wanafunzi kabla tuje kuzungumza na walimu na wataalamu wa lugha hii. Vipo vitabu ambavyo labda mlipendekezewa kusoma vitabu vya ziada vya Kiswahili na mlipokuwa mnasoma mkawa na tashwishi kuhusiana na lugha? Rosemary, imetokea wakati wote ule kwamba unasoma kitabu lakini ulikuwa na tashwishi na unachokisoma,
Ndio.
na ulichukua hatua gani?
Unajua unapata vitabu tofauti vinasema vitu tofauti. Lakini sasa unakuwa na hofu unasema, ai, je, kitabu hiki kimepitishwa na KICD? Utabishana na mwandishi kweli? Unajiuliza kweli, nitaweza mpelekea mwalimu nimuulize, je, naweza bishana na huyu mwandishi?
Kwa hiyo Memory, wewe ulikuwa unachukulia vipi na ukijua fika kwamba mimi nitakwenda kufanya mtihani na nitatahiniwa kutokana na vitabu ninavyovisoma, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakupa tashwishi na labda ushawahi kujiuliza, swali kama hili likija katika mtihani nitalijibu vipi?
Naam.
Hebu tuelezee hali ilikuwa vipi?
Nilikuwa na hofu kwani sikuwa najua ni vipi nitachukua hatua. Nilikuwa nauliza walimu wangu, tunajadiliana. Naam.
Na hii lugha umetokea kuipenda ama ulisoma tu kwa sababu ya mtihani? Kwa sababu wewe ndio uliyepata alama 99. Unaipenda lugha ama ulikuwa unasoma tu kwa sababu upasi mtihani?
Naipenda. Naam.
Na ni kipi kilichokupelekea kuipenda lugha ya Kiswahili?
Lugha yenyewe Na insha hasa.
Ungetaka kuwa nani utakapomaliza masomo yako?
Ningependa kuwa daktari.
Kwa nini hutaki kuwa mwandishi ama mwalimu wa lugha ya Kiswahili ama kitu kama hicho? Kwa nini Andrew, kwa nini unaona labda watu hawataki kujihusisha na Kiswahili tangu shule ya msingi? Watu wanasoma wapasi tu wapate alama za kuridhisha, lakini akiwa mkubwa utasikia mimi nataka kuwa mhandisi, nataka kuwa daktari, nataka kuwa kazi nyingine tofauti na lugha. Kwa nini unaona watu labda akili zao zinawapeleka kwingine mbali na lugha ya Kiswahili?
Kwa sababu kwa muda mrefu kumekuwa na mtazamo hasi katika jamii kuwa kazi zingine ni za nyingine ni za hadhi kuliko nyingine, na kwa mfano utabibu na kadhalika zimeonekana kuwa za hadhi katika jamii. Kwa hivyo watu wanataka kujihusisha na
Kitu ambacho kinaonekana ni cha hadhi katika jamii. Memory, unafahamu Kiswahili kina fursa ngapi katika maisha ama katika jamii? Unajua kwamba Kiswahili kina fursa nyingi, na kama unazijua labda ni kama zipi ambazo wanafunzi kama wewe ambao wanatizama sasa hivi ungependa kuwaeleza kwamba Kiswahili sio somo tu la kufanya katika mtihani, bali zipo fursa. Unazijua baadhi ya hizi fursa ambazo zinatokana na lugha ya Kiswahili?
Naam. Naam.
Hebu tuelezee baadhi yazo.
Naweza pata fursa ya kuwa mtangazaji wa habari, pia unaweza kuwa mwandishi. Naam.
Rosemary?
Wangu. Mwalimu, mhandisi, mtangazaji, hayo yote vitu vile amesema.
Sawa, kwa sababu hili somo la Kiswahili linachukuliwa tu kama somo la kufanyia mtihani na mambo ya kesha, lakini nafikiri ni mtazamo ambao Mwalimu James alisema hapo awali kwamba tunafaa kubadilisha mtazamo wetu kuhusiana na lugha yenyewe, kwa sababu nikirejesha swali kwako tu kuhusiana na kuna gazeti moja tu rasmi la Kiswahili nchini Kenya, hiyo inatoa picha gani?
Naam. Gazeti lenyewe ungalisema vile vile huandikwa kwa mambo machache tu ndio huandikwa katika gazeti hilo.
Naam.
Mauzo hayapo katika gazeti lile. Nafikiri ni mambo machache tu. Picha inayotolewa pale ni kwamba hii si lugha ambayo tunafaa kutumia muda mrefu sana nayo. Kuna lugha nyingine ambayo tunaweza kutumia nafasi zetu kubwa na pana katika lugha hizo, lakini si Kiswahili. Nafasi nyingine ama tuseme picha nyingine inayojitokeza pale ni kwamba gazeti hili la Kiswahili halina wasomi wengi, halina wasomi wengi. Na nafikiri kwa muda ambao nimeona sasa magazeti mengine yakibadilishwa hata picha na taswira, napata kwamba lile Taifa Leo linabaki kuwa vile lilivyo. Kwa hiyo hiyo ni picha ambayo inatoka katika kule kutoa gazeti moja rasmi la Kiswahili. Hata hivyo nafikiri gazeti lenyewe hutolewa katika eneo hili ambapo tupo la Nation Media Group. Kuna uwezekano kwamba mnaweza kufanya mengi zaidi, mnaweza kuwahusisha wengi zaidi na kuhusisha masuala mengine mengi zaidi. Huenda pengine ni nafasi nzuri ya kukipigia Kiswahili debe kupitia gazeti lile, pengine kwa kuwa na makala maalum kuhusiana na mambo ambayo yanaathiri taifa ama jamii kwa jumla. Jambo ambalo halipo katika magazeti, halipo katika gazeti ya Taifa Leo, lakini lipo katika magazeti ya Kiingereza. Kwa hiyo mnaweza kuchukua nafasi hiyo, na nafikiri inatoa pendekezo kwenu kwamba mnaweza kuwa sasa gazeti lile linaweza kuchukua nafasi nyingine tofauti.
Bila shaka mwalimu, makala yapo lakini yanafanywa kwa kifupi kama ulivyosema kwamba halisomwi sana, kwa hiyo unapata tu mukhtasari wa kile ambacho unafaa kujua. Mengi zaidi unapata katika magazeti ya lugha ya Kiingereza, lakini si haba pia ni gazeti lipo angalau la Kiswahili, na wengine ndio kabisa hawajaonyesha hata ari ya kujaribu kukiendeleza Kiswahili kupitia uchapishaji wa magazeti ya Kiswahili na mambo kama hayo. Lakini tukirudi hapa hapa kwenye uchapishaji wa vitabu, Profesa Clara, zipo sheria nchini kuhusiana na uchapishaji? Kama zipo ni zipi, na kama hazipo tatizo liko wapi?
Kwanza kabisa, kabla sijajibu swali hilo, tafadhali nikuregeshe nyuma kidogo kuhusu swala lililozungumzia mwalimu wetu hapa, gazeti la Taifa Leo, kwamba ni wachache wanaopenda kusoma.
Naam. Naam. Ndio.
Wengine hata wakiliona barabarani hawataki kulinunua, wengine hata wakiwa wanalisoma wanahisi kwamba wataangaliwa kwamba ni watu ambao hawajasoma, hawajui Kiingereza, wanajitweza.
Wanajitweza.
Niseme kwamba swala la Kenya kama nchi kutohamasisha Kiswahili ama kutopata ari ya kusoma Kiswahili ama kuzungumza Kiswahili ni swala la kihistoria. Tumelelewa katika mikondo ya mabaki ya ukoloni na zile shamra shamra za ukoloni na falsafa zao, mitazamo yao, ikaonekana kwamba lugha ambayo wangeishabikia zaidi wa Kenya ni Kiingereza. Ukiangalia historia yetu, mahali tumetoka, kwa kweli Kiswahili si lugha ambayo ilipigiwa upatu kwamba ni lugha muhimu ambayo kila mtu alipaswa kuizungumza. Ndio maana tukazuka na zile dhana kwamba potofu kwamba Kiswahili si somo ama Kiswahili si lugha ambayo ingeweza kushabikiwa na Wakenya wengi. Ni lugha ya wafanyikazi wa mashambani, lugha ya kuwaendea maboi, lugha ya kuzungumza na wale watu wa daraja la chini. Ikawa hivyo, tukakomazwa katika akili zetu kwamba lugha hii kwa kweli si lugha, ni lugha duni ambayo haingeweza hata kushabikiwa hata na wazungu. Lakini kutokana na ile historia sasa ndio tunajaribu kukomoa zile hisia potofu na hisia hasi kuhusu lugha yetu wenyewe ambayo ni Kiswahili. Ndio maana unaona sasa juhudi zinashika kasi mno kukifanya Kiswahili kuwa jinsi kinavyopaswa kuwa.
Naam, naomba
Lakini hapo naam.
kukata kauli samahani kidogo. Juzi kuna kikao kilifanyika cha viongozi kutoka Afrika Mashariki na kuna kauli ilitolewa na spika wa bunge la Tanzania kuhusiana na wanasiasa na Kiswahili humu nchini. Sijui kama mwelekezi wangu anayo sauti hiyo ya spika wa Tanzania akizungumzia kuhusiana na umuhimu wa Kiswahili kabla tuendelee hapo nilipokukatiza.
Naam, naam.
Na mwelekezi wangu kama sauti ipo kuhusiana na kikao hicho kilichofanyika na kilipelekea pia uzinduzi wa kanuni za bunge kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, kwa lugha ya Kiswahili.
Kama walivyosema, mikakati imeanza kushika kasi kuhakikisha kwamba Kiswahili angalau kinashabikiwa, lakini siku ya kwanza wabunge walipoanza kuzungumza Kiswahili ilikuwa vichekesho lakini ilikuwa ni vitimbi.
Ilikuwa ni vitimbi
Na vimbwanga.
Kule vioja mahakamani, huku tunapata vioja bungeni
bungeni.
Na vimbwanga.
na vimbwanga ndio. Lakini cha msingi ni kwamba spika wa bunge la Tanzania alikuja akawaonyesha wanasiasa hususan wa Kenya kuhusiana na jambo ambalo wanalipuuza na ni jambo adhimu ambao wanalifaa kulichukulia kama rasilimali yao.
Naam, naam.
Kwa hiyo hebu tumsikize tu kwa kifupi alichokizungumza.
Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu, unaongea na wapiga kura wako kwa Kiswahili, unaomba kura kwa Kiswahili, lakini ukienda kwenye bunge unaona aibu kuongea lugha ile ambayo ndio umeombea kura.
Clara. Naam, hebu tuendelee na ulichokuwa ukizungumza, pia ukizingatia kauli ya spika huyu wa bunge la Tanzania.
Naam, naam. Naam, Kiswahili kimetumika hata kuomba uhuru wa nchi hii kufikia wananchi wengi, ni Kiswahili kilichotumiwa.
Ndio.
Kama hatungeweza kuwa na lugha hii kwa kweli, tukiangalia katika mapisi ya historia, kama hatungeweza kuwa na chombo kama hiki wakati wa kupigania uhuru, pengine na huenda ikawa hatungepata uhuru wakati huo tuliupata. Maanake lugha ya kufikia wananchi wote nchini ilikuwa Kiswahili. Ukienda kwa Waturkana ni Kiswahili, ukienda kwa Wadigo ni Kiswahili, ukienda kwa Wameru ni Kiswahili. Kwa hivyo kule kuunganisha watu kwa kweli kunahitaji lugha mwafaka, lugha ya kuwaunganisha ambayo hakuwa na jingine isipokuwa Kiswahili.
Ndio.
Ndio sasa tunajaribu kubadilisha mielekeo yetu, hata huko bungeni wameona umuhimu wa kuzungumza Kiswahili wakiwa bungeni.
Naam.
Na uliniuliza swali hili la taratibu na
Sasa tuangazie hili swala la uchapishaji wa vitabu kwa sababu najua wewe
Nafikiri
kanuni.
ni mmoja kati ya...
kabla tujaangazia
Naam, mwalimu.
Naam, naam.
uchapishaji, kuna haja kuchangia sana katika kauli iliyotolewa na spika huyo wa Tanzania. Kwanza nikimpongeza na niseme kwamba si katika bunge letu tu, nafikiri katika taifa letu la Kenya kwa muda mrefu sasa Kiswahili kimekitumiwa kikitumika tu katika hali ya hatari. Ikiwa tunaona hatari kwamba hatutapata uhuru mapema, tunakitumia Kiswahili. Tukiona hatari kwamba hatutapata kura, tunatumia Kiswahili. Darasani walimu wengi katika shule zinazotumia Kiingereza, akiona nyoka amwambia mwanafunzi snake, akiona kwamba hashiki hayo anamwambia nyoka katika hali ya hatari.
Watu wanakurupuka.
Kwa hiyo lugha ya Kiswahili imetumiwa kwa muda mrefu kama tuseme wakati wa hatari tu, kama kimbilio kukuwa na hatari.
Na huenda pengine wakati tuna hizi siasa za BBI, huenda ndio wakati umefika wa kusema basi na lugha hii ya Kiswahili nayo isiwe rasmi katika katiba tu kwenye vitabu, iwe rasmi katika shughuli zote za kiserikali na itumiwe kama hivyo.
Lakini unaona waajiri watakuwa tayari kukubali maombi ya kazi kupitia lugha ya Kiswahili ama?
Huenda. Mbona wasikubali? Basi wasipokubali wajibali. Mbona wasikubali?
Kwa sababu ni kitu ambacho bado nakiona ambacho hakina uzito. Manake imetokea kuna kipindi nilifanya maombi ya kazi katika shirika moja la habari kwa lugha ya Kiswahili. Moja kati ya mambo aliyoniambia niandike barua ya maombi kwa lugha ya Kiingereza, na kazi ninayoitafuta ni ya Kiswahili. Kwa hiyo nikauliza, inakuwaje kazi ni ya Kiswahili niwatumie barua kwa lugha ya Kiingereza?
Litakuwa suala la kubadilisha mitazamo. Kama alivyosema mwanafalsafa mmoja kwamba hakuna cha kudumu duniani isipokuwa mabadiliko. Watu waliteta sana wakati kompyuta zilikuja, lakini zikafika. Watu huteta sana kila wakati mabadiliko yanapokuja, lakini hupatwa baadaye, yanatupata, na wasiotaka kubadilika wanabadilishwa pengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama taifa tumeona hakuna mtu ambaye kwa sasa anaweza kutoa pingamizi kuhusiana na mchango wa Kiswahili katika uchumi, mchango wa Kiswahili katika maendeleo ya taifa letu na mambo kama hayo. Kwa hakika hata mauzo mengi mnaoyafanya, ukikwenda katika shirika la Safaricom wakati wanatoa mauzo, wanasema ngurumo na Safaricom, hawazungumzi mambo ya Kiingereza alafu na Safaricom. Unapata kwamba hata kama ni kaa rada ile tulikuwa tunazungumzia, mauzo mengi yanafanywa kwa lugha ya Kiswahili, misingi ikiwa ni kwamba hii lugha ndiyo ambayo inaweza kuwapata wengi zaidi. Hata kauli mbiu za vyama vyetu vya kisiasa, unaweza ukiziangazia tu kwa upana, ukienda ODM utapata kauli yao chungwa moja, Kenya moja, mbona not
Kwa hiyo tunaweza sema ni lugha kombozi ambayo inaingia katika wakati ambapo
Naam, inakimbiliwa katika hatari. Na sasa nafikiri wakati umefika sisi kama wasomi, sisi kama walimu, sisi kama wakereketo wa lugha, tukasema basi hino lugha ambayo tunakwenda katika hifadhi yake wakati wa hatari, mbona tusibusu wakati vile vile hakuna hatari?
lakini itawezekana, na ambapo tayari waandishi na watunzi wa vitabu wenyewe wanakinzana, wanatoa mitazamo tofauti kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili.
Hayo hayakosi kwa hakika. Wakati wa mapinduzi hayo hayakosi. Katika mbio zozote zile, kuna wale wa kukimbia, kuna wale wa kuketi, kuna wa kutambaa, hayo hayakosi. Na ni kama nilivyoanza kwa kusema, nikasema kwamba tusiangalie ubaya sana wa Kiswahili tukasahau kwamba bado tumepiga hatua kubwa. Profesa atakueleza kwamba mwenyewe ameandika vitabu kadha wa kadha, havina makosa, na kama vinayo ni yale ya kwamba kizuri hakikosi dosari. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivi, maanake vile vile tukiangalia hata Kiingereza hiki ambacho tunakisifu sana, ni mara ngapi umesikia mtoto amekwambia badala ya kwambia take anakwambia catch, anakwambia shika.
Na ukikosea Kiswahili unaonekana, ukikosea Kiingereza unaonekana mjinga sana, lakini ukikosea Kiswahili watu hawana matatizo.
Kwa hiyo tunaweza kufika hapo kama taifa. Ni vile kwamba litachukua muda, lakini lazima kuwe tuna mahali pa kuanza. Juzi nilivyosema, niliangalia bungeni wakati wa kizungumza, niliona wengine walikuwa naye kama sihara tu, si kwamba hawawezi, lakini walikuwa wanaleta ni jambo la kitimbi tu, yani unaonekana ni mzaha, unakuwa ni mzaha tu.
Ni kama mchezo, akichukuliwe na uzito ufaao.
Naam. Kwa hiyo nafikiri kuna uwezekano kwamba tunaweza kufika hapo.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu nafikiri, naamini kwamba hata katika shule walimu wa Kiswahili wanaonekana ni kama walimu tu ambao hawafikiani na walimu wengine labda wa sayansi, wa Kiingereza na mambo kama hayo. Na wakati mwingi katika mikutano yenu naamini kwamba wengi labda huwa mnatengwa tengwa, mnafanya mikutano yenu ya Kiswahili Swahili kando kando, lakini
Nimekwenda katika shule kadha, nafikiri kila mwaka huenda kwa zaidi ya shule zaidi ya 20 kila mwaka. Na niseme kwamba walimu na shule nyingi tu zimepiga hatua. Ni kweli kuna mambo kama hayo, lakini kuna hatua. Kuna baadhi ya shule zimeanza kukubali na enyewe kuna uwezekano. Na ni kama nilivyosema nikianza kwamba wanaokijua Kiswahili wakizungumza kina hadhi yake. Na ile hadhi kila mmoja anataka kuisikiliza. Kwa hiyo ni kwamba tusije tukavunja moyo, tubaki bado katika mbio. Ni mapigano hatuwezi kukamilisha kwa siku moja.
haya mapigano bila shaka kama ulivyosema hayaieshi kwa siku moja, labda uuawe. Maana imefikia hadi ya Waswahili na Kiswahili kuuawa. Mapigano hayawezi kuendelea, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Kiswahili angalau kinatukuzwa na kina sauti. Kwa hiyo hii sauti inatokana na baadhi, miongoni mwa mengine, uchapishaji wa vitabu na vyama vya Kiswahili au mashirika ambayo yanahusiana na masuala ya Kiswahili, ambapo tunaonekana tuko nyuma kama taifa. Kwa hivyo kabla ya profesa kuja kuzungumzia masuala ya taratibu za uchapishaji humu nchini, kwa sababu tunaona kila mtu anajichapishia vitabu vyake, na nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo yanaathiri sana lugha na hususan wanafunzi ambao hawajui bado, au katika hali ya kutafuta tafuta kujua kipi ni sawa, kipi si sawa. Kuna baadhi wanafuatilia kipindi chetu, mmoja kutoka hapa hapa Nairobi kwa jina Velma. Velma, kama unatupokea kwa njia safi, tunaomba mchango wako. Iwapo una maoni, maswali au mapendekezo, Velma, tunakusikiza. Naam, Velma, unanipata? Velma. Nafikiri ametusubiri, subra ikapotea, lakini tujaribu kumtafuta Wilson kutoka Nyeri. Wilson, bado upo?
Nipo.
Tupe habari za Nyeri.
Mimi nashukuru sana kwanza kumwona mwanafunzi wangu hapo Memory akiwa ashapata nafasi ya kuingia katika runinga ya NTV, nadhani kwa mara ya kwanza.
Sijui amekushinda.
Kwanza nimpe kongole
Naam.
na nimefurahia leo kuona tabasamu imejaa usoni.
Asante, asante.
Najua ukakamavu una shida kiasi, lakini amejaribu kusema machache anayoyajua.
Ndio, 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 ndio.
Naam, kama mnavyosema, Kiswahili kina changamoto nyingi.
Naam. Ndio.
Kwanza, mtazamo umekuwa ni mtazamo hasi. Hata shuleni wale ambao pengine tungetazamia wazungumze Kiswahili ili pengine hata kuwatia moyo wanafunzi, unagundua wanasema Kiswahili ni kigumu. Ukienda kanisani pia msikitini, watu wanaozungumza Kiswahili, wanafunzi hawana yeyote ambaye watamtumia kama mfano.
Ndio.
Lakini hata kama kuna changamoto hizo zote, walimu nadhani wamejitahidi zaidi, na kupitia na jitihada zao wanafunzi wameweza kufanya.
Ndio. Naam.
Ni hayo tu, na ninawashukuru pia kwa sababu ya kukiangazia Kiswahili.
Asante sana Wilson kutoka Nyeri, bila shaka tumesikia, na nafikiri katika mtihani wa kitaifa mwaka 2019 Kiswahili ni moja kati ya masomo ambayo angalau yameimarishwa na kuimarika kupitia matokeo ya wanafunzi. Sasa hivi tunapokea simu kutoka kwake Velma, tujaribu kumpata tena, kumtafuta tena. Velma, kama unanipokea kwa njia safi, naomba sauti yako.
Hello, mi nasema mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza.
Naam. Naam.
Na tunapata kama mwanafunzi napata changamoto sana kwa sababu walimu
Naam.
wetu saa zingine wanatupatia maneno tukiangalia kwa kamusi hayako,
Kwa hiyo, naam.
na sasa
Endelea Velma.
wanatupatia maneno na tukimuuliza inamaanisha nini, yeye mwenyewe akituelezea hatuelewi.
Asante, asante. Nafikiri utasaidiwa, wapo wataalam, yupo Profesa Clara, yupo mwalimu James. Asante sana Velma. Tukianza naye Prof. Velma ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, anasema wala anapata tabu sana, japo kwamba anakipenda Kiswahili, lakini baadhi ya walimu watakuja atoe maneno ambayo hata wakiyatizama kwenye kamusi hayapo, na wakimwendea mwalimu wakimuuliza, mwalimu anawakimbia, yeye mwenyewe pia hajui. Sasa mwanafunzi kama huyu unaweza kumpa ushauri gani?
Nafikiri kwanza naweza kuwalaumu baadhi ya hao walimu ambao wanafikiria kwamba kufahamu Kiswahili ni kuzuka na misamiati na istilahi za kutisha wanafunzi, jambo ambalo si vizuri kwa mwalimu kwa kweli kuwa na mtazamo kama huo.
Naam.
Kujifunza Kiswahili ama kufahamu ama kuwa na umilisi wa lugha si kujenga misamiati mingine unaibua mwenyewe, mingine unaichonga chonga mwenyewe, unakuja kushtua wanafunzi darasani na misamiati kama hiyo. Nafikiri hiyo si dalili nzuri ya mwalimu aliyefuzu ualimu.
Naam.
Mwalimu anapofunza, tafadhali jaribu kuwa na ule usahili wa lugha, na kama ni msamiati ambao wanafunzi hawauelewi vizuri, uandike ubaoni, uambie maana yake, maanake huko ndiko kumjenga mwanafunzi kimsamiati.
Ndio.
Ikiwa wewe mwenyewe utazuka na neno ambalo wewe mwenyewe huna hakika nalo, tafadhali usilitumie, manake utamchanganya yule mwanafunzi zaidi. Kwa hivyo ni vyema walimu wanapofunza, mimi ni mwalimu wa miaka mingi na nafahamu kwamba unapofunza hasa lugha unakuwa makini zaidi, unaingiza wanafunzi katika muktadha wa kujifunza lugha na misamiati na istilahi zile kwa urahisi, waelewe kwa urahisi na waweze hata kutunga sentensi wakiwa darasani. Hiyo ndio dalili moja ya kujifunza lugha, ajue msamiati ni huu mgumu, si nilikuwa siujui na sasa naweza kuujua, kuutungia sentensi manake nimeuelewa. Lakini usizuke na maneno ambayo yatatatanisha wanafunzi darasani.
Naam, asante sana. Sasa tuingie katika hili swala la uchapishaji wa vitabu, kwa sababu Mwalimu James alizungumzia kwamba baadhi ya mambo ambayo yanafanywa ambayo yanahusiana na lugha ya Kiswahili, wahusika ama wadau hawahusishwi, walimu.
Naam. Kabisa.
Wanakuja watu ama mara nyingine mnaletewa tu vitu mnaambiwa tayari vimepitishwa. Nyinyi wenyewe kama wadau hamjui vimepitishwa kupitia njia gani na taratibu zipi zimetumika. Kwa hiyo tuzungumzie mambo ya uchapishaji kabla ya kuja kuzungumzia masuala ya vyama na labda baraza la Kiswahili nchini, maanake tunaona nchi jirani kwa mfano Tanzania imepiga hatua kwa sababu pia kutokana na mchango wa baraza la Kiswahili la Tanzania. Taratibu ni zipi? Zipo taratibu za uchapishaji nchini ama kuna uhuru mtu yote anaweza kuchapisha chochote?
Nafikiri nitakuregesha nyuma pia katika historia, historia ya Afrika Mashariki, wakati ambapo Mwingereza alikuwa na ametawala eneo hili la Afrika Mashariki. Kulikuwa na chombo mahususi ambacho kilifanya kazi kubwa sana, ijapokuwa kilikuwa ni chombo cha kuendeleza yale maslahi yao, lakini kwa upande mwingine kilisaidia sana kujenga fasihi na lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na chombo hicho kiliitwa Interterritorial Language Committee, ambacho kilikuwa chombo kilichoundwa mwaka 1930 ambacho kilipima ufaafu wa zile kazi zilizokuwa zikiandikwa na waandishi mbalimbali.
Ndiyo.
Kazi ambazo zilikuwa zinaandikwa za kifasihi za lugha lazima zipitie katika hilo shirika ili waweke vigezo ambavyo kwa kweli ndivyo vya uchapishaji.
Ndiyo.
Hungeweza kuchapisha kazi ambayo italeta taklifu itakapoenda kwa umma. Kwa hivyo wao waliweka vigezo mahususi vya kuweza kusaidia kujenga Kiswahili ambacho walitaka kiwe ni lugha ambayo ingetumiwa na wananchi ili kurahisisha ule utawala wao. Kulikuwa na kanuni mahususi kama vile ule urasimi wa utunzi wa mashairi. Kuna njia zake za kutunga mashairi, japokuwa siku hizi tunaona mashairi yanatungwa kiholela tu, bora mtu ajitungie, vina vimepinda, sijui nini, mapingiti, hakuna urari.
Ndiyo. Ndiyo. Hakuna urari, hakuna mtiririko, hamna
Lakini sasa ndiyo maendeleo hayo, wanasema maendeleo ya utanzu wa ushairi, hayo ndio maendeleo.
au maondoleo.
Lakini kwa sasa ninavyozungumza, hakuna kanuni mahususi ambazo tunaziona, ama kama zingekuwepo basi tungeziona katika thamani ya zile kazi zinazochapishwa.
Ndiyo.
Mtu anaamka asubuhi anajiandikia mambo yake, anaona hapa katika mfumo ama katika silabasi ya primary ya shule za msingi kitu hiki hakijazingatiwa, wacha niandike kitabu changu nikikimbize katika matbaa fulani, nichapishe, nianze kukiuza. Unaona, na atakiuza atapata hela zake, manake lengo hapa ameona kuna pengo, ameandika kivyake, lakini hakuna yule ambaye ameketi akaangalia hicho kitabu kama kikundi, kama jopo la kuangalia hicho kitabu.
Ndiyo.
Hili jopo sasa ndio linaturegesha katika kuwa na baraza la Kiswahili, kuwa na taasisi mahususi ambayo kwayo vitabu kama hivi vingepitia. Kukawa na wahariri pale, kukawa na watathmini ambao wangesema kwamba hii kazi haifai kusomwa na wanafunzi wa shule za msingi ama wanafunzi wa shule za upili. Hivyo vigezo sasa havipo, ni mtu ajiandikie tu. Vigezo vile vipo sasa ni katika ile KICD, ambapo vile vitabu vinavyoandikwa na waandishi wengi wakiwemo walimu vinapelekwa kule na wanaitwa wahariri, wakavihariri, wakavizingatia na kuona pale ambapo pamepindika, pale ambapo pamefaa, ndio wakateua ile orodha ambayo walimu wengi wanapiga kelele, manake hawahusishwi katika tathmini ya mwisho, hawahusishwi pia katika ule uhariri wa mwisho kuona kwamba hii kazi ikienda kule itakuwa ni kazi faafu ambayo inaweza kutumiwa.
Ndiyo, ndiyo.
Hatuna kanuni kama hizo sasa.
Kwa hiyo iwapo tutafikia ule wakati wa kupata baraza la Kiswahili humo nchini, Unaona haya matatizo yatapungua ama itakuwa tumechelewa? Manake tayari wachapishaji vitabu ni vingi katika soko ambavyo vimechapishwa na
Mchakato wa uchapishaji wa vitabu huwezi kusema tumechelewa. Maanake vitabu vinaandikwa kila uchao. Kila uchao vitabu vinaandikwa, lakini havina mwelekeo, maanake hakuna kituo ama taasisi ambayo ingeweza kuvitathmini. Lakini endapo tutakuwa na hilo baraza, na naamini kwamba wizara husika inafanya michakato yake ili kuweza kuwa na hili baraza. Na kile kitu ambacho ningewaambia Wakenya ni kwamba waipe wizara hiyo muda wa kutosha, waipe serikali muda wa kutosha, ili litakapoanzishwa lile baraza liwe ni baraza ambalo limefikiriwa, likawekewa mikakati na likaanzishwa, likafanya kazi. Kwa hivyo tuipe serikali muda.
Naam,
Lakini kile ninachosema ni kwamba endapo baraza kama hilo litakuwepo, maanake KICD haiwezi kufanya kazi zote zile.
bila shaka.
Endapo litakuwepo, basi hilo baraza litazuka na mikakati yake na sera zake. Na naamini kwamba mojawapo ya sera kama hizo ni kujaribu kupiga msasa maandishi yanayotolewa kiholela ya Kiswahili.
Ndio. Kiolela olela. Naam, asante sana Prof. Mwalimu, kumalizia malizia, naona muda, mazungumzo ni mengi, muda ndo kidogo unatupa kisogo, lakini wamelalamikia kwamba walimu hawahusishwi katika mambo kama haya.
Naam. Naam.
Je, kwanza unafahamu kwamba labda vipo vyama vya Kiswahili humu nchini na iwapo vina msaada wote kwa wakereketo wa lugha ya Kiswahili kama walimu kama nyinyi?
Vipo vyama, japo vingine vimekuja vikakufa baada ya muda fulani. Sababu nakumbuka kuna chama kilikuwa kikiitwa Bawaki cha mwaka 2009. Profesa anacheka kwa sababu alikuwa mwanachama nafikiri.
Si kwa mwanachama mimi.
Alikuwa si mwanachama lakini alikuwa mbioni kuingia. Siku hizo kulikuwa na timu ya rege ambayo alikuwa ndiye alikuwa mwenyekiti, akina Daktari John Habwe siku hizo, akina Omanyi Mathias, akina Nyaga JM huyu anazungumza na wengine.
Ndio.
Lakini kwa muda baadaye vikaja vikafa kwa sababu hakuna asasi ya kitaifa ambayo inavipa nguvu ya kufanya lile ambalo linafaa kufanywa. Pili niseme kwamba ikija ni katika uchapishaji wa vitabu, nafikiri jambo ambalo ni gumu sana katika uchapishaji wa vitabu katika taifa hili ni gharama. Utashtuka ukijua kwamba hata matiba ambazo tunazo tunapoandika vitabu nazo hazichapishii hapa. Vitabu vingi huchapishiwa katika mataifa mengine kama vile India. Sasa unapata kwamba gharama ya kuchapisha vitabu hapa Kenya iko juu sana, na mpaka pale serikali yenyewe itakuwa na ari ya kufanya haya, mpaka pale kutakuwa na asasi kama ili sema, angalieni, ikiwa tutaweza kuweka gharama ya uchapishaji katika taifa kuwa ya juu, basi hata masomo yatakuwa na gharama ya juu. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ambayo tunafaa kufanya sote kama taifa, lakini hatuwezi kusema kwamba yote yamekwisha. Tuna safari na sote kwa pamoja tunaweza kupiga hatua.
Asante sana.